Sasa kutokea katika tafasiri hiyo ya kwamba malezi ni mchakato wa kumlea mtoto, kumwandaa mtoto kuishi maisha mbali na wewe mzazi, ni vizuri sana tuelewe saikolojia ya umri wa mtoto. Kwa hiyo kundi la kwanza la umri wa mtoto ambao nataka tujadili ni kundi la umri wa miaka 0 mpaka umri wa miaka 4. 0 mpaka miaka 4. Hapa mtoto akiwa mchanga kabisa mpaka akiwa na miaka 4. Hiki ni kipindi ambacho tunaita ni kipindi cha utambulisho. Yaani hapa mtoto anatambulishwa kwenye mazingira ambayo atayaishi. Kwenye hiki kipindi mtoto haelewi kitu sahihi na kitu ambacho sio sahihi. Kwake yeye picha anazoziona na sauti anazozisikia, hivyo ndivyo vinavyo shape ulimwengu wake. Halo? Hivyo ndivyo vina shape nini? Ulimwengu wake. Ulimwengu wa mtoto unakuwa shaped katika hiki kipindi. Ana absorb everything, ananyonya kila kitu anachokipata kama kilivyo, hakichuji, hakikosoi, hakipingi. Na binafsi huwa nahisi hiki ni kipindi hatari sana, kwa sababu hiki kipindi ni kipindi ambacho mtoto anaona kila kitu kwake ni nini? Ni sawa. Though ni kipindi ambacho wazazi wengi huwa wanapuuzia. Shakutana na kesi za wazazi wanasema, mimi mtoto wangu nimelala naye, ninaishi na baba yake na nimelala na mtoto wangu mpaka akiwa na miaka 3 hivi, tulikuwa tunalala naye kitanda kimoja. Mlikuwa mnafanyaje mkiwa mnalala? Tulikuwa tunaendelea tu, ni mdogo, haelewi. Halo? Jamaa, kusikia ni mdogo, haelewi. Yes, haelewi, lakini ana absorb picha. Anakusanya picha za mambo yanayopita kwenye macho yake. Anaweza asielewe, lakini unaweza ukajikuta siku moja anaangalia TV, akakuta mwanamke na mwanamume wamelala kitandani, akajikuta ana connect with some memories ambazo hajui zilitokea wapi, lakini ziko ndani mwake. Na baadaye akawa na tabia fulani fulani, ukajikuta mtoto ana miaka 4 5 na tabia za ajabu, kazitoa wapi? Wewe ulikuwa unahisi mtoto ni mdogo. Ona makosa ambayo watu wanafanyaga. Mtoto ni mdogo. Mtoto ni mdogo, lakini subconscious mind yake, kuna kitu tunaita subconscious kwenye, nakuelezea kidogo ni subconscious maana yake nini. Subconscious mind yake, mind. Subconscious mind inanyonya taarifa. Na sasa kwa ajili ya kukusaidia kuelewa nini maana ya subconscious mind, ili kwamba angalau uweze kuelewa. Mwanadamu ana sehemu mbili za kuchakata kumbukumbu au taarifa anazozipata. Sehemu ya kwanza tunaitaga ni conscious mind. Conscious mind ni hii ubongo pamoja na milango mitano ya fahamu, taarifa ambazo tunazikusanya na kuzitafakari hapa kichwani. Hii ndio tunaita conscious mind. Conscious mind ni sehemu ambayo tunachakata zile taarifa za muda mfupi. Lakini chochote ambacho kinakaa kwenye conscious mind, kwenye ubongo wa mwanadamu kwa muda mrefu, huwa kinaingia kinaenda kwenye kitu kinaitwa subconscious mind. Subconscious mind ni eneo ambalo linatunza taarifa ambazo zinakuwa regarded as very important information kwa sababu zimekaa hapa juu kwa muda mrefu. Halo? Ngoja nifundishe taratibu nisiye nikawachanganya. Taarifa zozote zinazokaa kwenye akili yako kwa muda mrefu, ukazitafakari sana, huwa zinakuwa regarded as very important information. Na kwa sababu ni very important information, taarifa za muhimu sana, huwa zinapelekwa kwenye sehemu inaitwa subconscious mind, au sehemu ambayo tunatunza taarifa za muda mrefu ambazo tunaamini tunaweza tukazitumia kwa siku zijazo. Sasa subconscious mind ya mtu ndio inayotawala vitendo vyake vyote. Kwa hiyo kila kitendo anachokifanya mtu kinatokana na taarifa ambazo zilipelekwa ndani mwake, kwa sababu zilikuwa zinaaminika ni taarifa za msingi na za muhimu, kwa hiyo zikaenda kutunzwa ili kwamba ziweze kutumika, na hizo ndio zinamfanya mtu ana act in a certain way. Sasa angalia, ikiwa mtu amekuumiza kwa mfano, si ndio? Amekufanyia kitu kibaya ukaumia na ukamwaza yule mtu kwa muda mrefu, si ndio? Alafu tukaanza kuamshumu kwamba yule mtu ni taarifa muhimu sana, yani kile unachokiwaza kwa habari ya yule mtu ni kitu cha muhimu sana, kikaenda kwenye subconscious mind, alafu baadaye hii subconscious mind ikaanza kutawala vitendo vyako dhidi ya yule mtu. Nini kinatokea?
Unaweza ukajikuta kwenye akili yako unaashumu ulishamsamehe yule mtu, hamna shida kabisa na yule mtu, lakini akitokea unahisi yani lakini nilishamsamehe, ila unajikuta you act in a certain way ambayo it's like kuna kitu kuhusu yule mtu hujawahi kumkubali, ila alikukosea miaka 10 iliyopita au miaka 20 iliyopita, lakini mpaka leo japokuwa kichwani mwako humwazi, ila akitokea una react in a certain way. Hello? Sijui kama tunaelewana. Kuna yale matukio ambayo tuliwahi kufanyiwa kwenye maisha yetu yakaikaa kwenye akili tukayawaza tukayawaza tukayawaza, alafu yakaingia kwenye subconscious. Hapa kichwani hayapo, ila huku ndani yapo. Unajikuta tu mwili kuna wakati una freeze ukimwona mtu fulani, nilishamsamehe, lakini bado kuna shida ipo ndani. Hello? Bado shida ipo ndani. Na ni kwa bahati mbaya taarifa zikishaingia kwenye subconscious, huwa akili yako hii haiwezi kuzicontrol, zenyewe zinajicontrol zenyewe. Maana kuna wanawake wengine unaweza kukuta binti anaendelea kuzeeka, hataki kuolewa. Mimi kuolewa hapana. Wanaume. Wanaume. Kimuuliza wanaume vipi, unakuja kugundua alishuhudiaga pengine baba na mama yake wakinyanyasana kweli. Kwa hiyo ile taarifa ilishaingia kule ndani, akikaa hivi na mwanaume anamwona hii sura huyu mwanaume huyu, lazima naye ni mnyanyasaji. Umeelewa eh? Anaona huyu tu ni mnyanyasaji. Kwa sababu gani? Kwa sababu tayari kuna taarifa ipo kwenye subconscious mind ambayo imeshajijengea picha kwamba wanaume hapana. Ila hilo tukio lilitokea miaka 30 iliyopita. Na wengine wana struggle nayo mambo hata kwenye ndoa. Unakuta mke kamkwaza, mume kamkwaza, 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 kamkwaza. Baadaye ikafika wakati yani mume anarudi anasema mimi mke wangu yule ni mkwazaji, ni mkwazaji. Kwa hiyo akifika hivi akiwa kazini amefanya kazi, amefanya kazi, ikifika saa 11 jioni anatakiwa kurudi nyumbani, anaanza kuona tu uvivu. Anaona hapa nipite wapi? Ba au kwa nini? Ukimuuliza mmegombana, hatujagombana, lakini naona tu uvivu kwenda home mapema. Kwa nini? Kwa sababu tayari subconscious mind imesha accumulate information fulani fulani kuhusu mke wake, to the point ambayo anaona uvivu, yani anaona uvivu kurudi nyumbani. That's how subconscious mind works. Inakuwa inakucontrol very automatic. Sasa hatari ni kwamba mtoto anapokuwa katika umri huu, conscious mind yake inakuwa inactive, haifanyi kazi. Inayokuwa active ni subconscious. Unaona balaa lilipo eh? Unaona balaa lilipo eh? Katika huu umri conscious mind, hii akili na macho na masikio na hizi taarifa hizi anazozichakata hazifanyi kazi. Kinachofanya kazi ni subconscious mind, na yenyewe ndio ina control nini? Vitendo. Wapendwa, tupo sawa sawa? Kwa hiyo hapa unakuwa na mtoto ambaye ana taarifa nyingi huku ndani na wala hajui ziliingiaje, kwenye umri ambao tunasemaga mtoto haelewi, haelewi kweli, lakini haina maana haviingiwi, vinajitunzaga huku